Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Zarinah Hassan Zari Boss Lady akiwa na mtoto wake, wako wanaongea vitu mbalimbali bwana vya kifamilia zaidi. Na sisi tukaona tukusogezee ikiwa bado ni mapema kabisa.
Anamuonya mtoto wake.
Ya, anasema kwamba heshima imeshuka.
Mwanangu, heshima imeshuka.
Alafu jamaa Katifa kanasema eti why?
Haujiheshimu.
Zari the Boss Lady anasema kwamba kwa sababu naona inazidi kushuka, yani heshima yako heshima yako kwangu ni ndogo sana, inapungua.
Maadili ya sifa yanazidi kupotea. Inapungua. Umenizoea sana mwanangu.
Umenizoea sana bwana. Akasema aha, lakini mimi nakupenda bwana mama, nakupenda mama.
Mimi nakupenda.
Zari the Boss Lady anasema kwamba kuona unadhania mimi naishi sababu unanipenda?
Unaishi mimi kwa sababu ya upendo wako? Hapana.
Unadhania mimi naishi kwa sababu eti Tiffah ananipenda?
Mimi naishi kwa sababu ya Mungu.
Mimi naishi kwa sababu ya Mungu.
Okay.
Mungu ndo anasema bwana mimi niishi au nisiishi.
Ndio kila kitu.
Huyu Tiffah akasema what? Anasema what? Unashangaa nini sasa?
Unashangaa nini?
Wewe unadhani wewe ni nani? Sasa mimi mbona ni Yesu?
Mimi ni Yesu.
Kwa wewe hujui mimi ni nani? Tiffah ana majibu.
Mimi ni Yesu.
Kwa wewe mama hujui mimi ni nani? Mimi ni Yesu.
Mimi ni Yesu.
Sasa wewe ni Yesu.
Dai, hatari sana.
Basi Zari the Boss Lady akamwambia basi Mungu abariki nafsi yako.
We kijana.
Lakini Tiffah hajakosea. Unajua wanasema kwamba Mungu alimtengeneza binadamu kwa mfano wake.
Okay.
Kwa wewe ni Mungu.
Mimi ni Mungu.
Maanake wewe ni Mungu kwa sababu Mungu alitengeneza mwanadamu kwa mfano wake, au sio?
Okay. Lakini wa kike sisi Wakristo tunaamini kwamba wa kike alitoka kwa mwanaume.
Kwa mwanaume.
Kwa
Kwa maanake mtoto wa kike ni kwa sababu yetu. Hivi maanake sisi tungegoma labda mtoto wa kike.
Asingetengenezwa.
Kama Adam kutokana na maandiko matakatifu angekuwa na furaha.
Angekuwa na furaha, angekuwa anakula bata tu, yani yuko peke yake amejikubali.
Angekuwa anakula
Yaani yeye na masimba nini anakuwa tungekuwa tu wahuni tu duniani. Kwa wanawake inabidi inafikia wanawake inabidi wafikie hatua sema kwamba ila nyie wanaume big up sana, ise bila nyie mimi singekuwepo.
Utuheshimu.
Maana
Yani laiti tu Adam, yani Adam.
sema tu faza damu aliona mambo hayajakaa poa, anajiona mpweke, anasema anajikubali tu, anacheza na manyoka, machui, manini, yuko biza na luka luka kila sehemu nini.
Yani akawa mpweke nini. Lakini angekuwa anajikubali.
Tungekuwa tu sisi tu duniani hapo tunakula burudani.
Mameni tu.
Nyie mngekuwa hatujui mko wapi, hatujui.
Usingekuwepo.
Wasingekuwepo.
Kwa sababu sisi ndo tuliumbwa kwa udongo, tukapewa pumzi, au sio?
Kwa udongo. Yeah.
Lakini mtoto wa kike akaja akaumbwa kutoka kwenye ubavu wa mwanaume.
Kwenye ubavu wa mwanaume akaletewa njozi, usingizi mzito. Alafu baadaye akaja akashangaa akatengenezwa mtoto wa.
Yani ama wanawake, leo wanawake mnatuona sisi hatufai bwana.
Utakuwa tuheshimu sana. Mnatutesa.
Wakina Shilole wanaita vibamia.
Bamia watu. Watu mwanaume unatoka kuhangaika mihangaiko. Umeleta shilingi ngapi? Mimi ndo nimekuweka hapo uwepo, afu unakuja unanipelekesha. Nataka nini? Nataka kama nanasi. Ay, jamani, jamani, jamani. Kuwa makini sana madada. Kuja ndio tubadilishe system sisi, tuombe tena turudi tulikotoka sisi.
Tushukuru. Tuseme bwana Mungu tunakuwa na furaha.
Tumeshalizika kwa sisi wenyewe wahuni.
Tunakuwa na furaha.
Sisi kama wahuni, wanaume kama wanaume.
Yeah, lakini yote na yote tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ndo kila kitu, au sio?
Ni jokes kwenye vipindi.
Yeah, sasa Zari bwana, kipindi wanazungumza zungumza kama ambavyo tumekwisha kuambiwa na bishana na mtoto wake.
Okay.
Hatujawekea video sauti kwa sababu kuna wimbo wa mtu una play kama background.
Okay.
Kwa sasa ule wimbo mambo ya copyright, owner of the music kidogo inakuwa ni shida.
Yeah. Kwa maana yake unapandisha hivi copyright unashangaa.
Mambo ya copyright. Kwa hiyo habari haziwafikii.
Haiwafikii, ni kweli.
Together, mbona mnafuta video? Kumbe bwana ipigwe copyright, au sio?
Copyright kabisa.
Sasa comment za watu hapa zimekuwa ni nyingi sana. Wa kwanza huyu amemzungumzia Nillan. Hivi Nillan, hivi unamuona lakini pigo za Nillan anachungulia.
Nillan waga si yani yeye huwa hataki kujihusisha kabisa nao mambo.
Huyu anasema kwamba kama unachungulia kama Nillan, Basi gonga like hapa.
Tutembee.
Tutembee kama ndio unachungulia kama Nila.
Na wewe unachungulia tu kama Nila alafu unatembea.
Yaani hivi Nila inaonekana eh?
Nila ndo maisha yake hayo, yani ndo huwa ni wa hivyo hivyo, ni mkimya lakini ana mambo yake ambayo anafikiria mwenyewe kuyafanya. Yeye kuna vitu ambavyo vinampa furaha yeye mwenyewe, lakini yale ya kukaa karibu na maza, karibu sina nini nini, hapendi. Yaani ucheka anachungulia, si hapendi kamera, si vipi, si hawa wanaogopa, sielewa kale watoto kale.
Eh?
Lakini bado kadogo, lakini kana
Sema kana act kiume.
Unajua hata siku ile ZARI aliweza kusema kwamba hivi soon mtoto ataanza ataachia kuwa ananikiss kwa sababu Steve anaanza kuona aibu. Aliposti ile picha ilikuwa ni video, si anamchuu mtoto wake akisema
Kwa maana yake sio tu kuona aibu bali ni kukaa mbali kabisa na mama.
Anaanza kukaa mbali na mama, ataanza kutembea na wale washikaji wale wa kiume wale wengine wakina Pinto kina nani. Kwa hiyo atakuwa ndo washikaji zake, lakini hawa atawacha wawili, yeye na mama dada yake, mama yake na dada yake. Maana yeye ana harakati zake zingine za kimaisha zaidi.
Kweli kabisa. Naona huyu hapo mwingine anasema kwamba kama hujaelewa ila umependa basi gonga like.
Twende sawa.
Kwamba kama
Umeelewa, lakini kama hujaelewa lakini umependa.
hujaelewa lakini umependa. Unajua kuna mtu anasemaje? Aisee, mimi bwana napenda Nachi kinoma.
Lakini haielewi.
Unaelewa?
Nachi hata yenyewe hajui hata inaimbaje.
Kuchi kuchi tahe. Maana kuchi kuchi unaelewa?
Unaelewa? Pia rakuta hii, unajua ni nini?
Unajua maana yake?
Lakini mtu anasema napenda sana mimi, na cheni zile ile mtu anapenda melody. Kwa mtu mwingine anapenda Katifu kanavyoongea, lakini anasikia tu sauti lakini haelewi kimeongelewa nini.
Anapenda lakini haelewi.
Haelewi.
Sio mbaya hiyo.
Hao ndo mapenzi sasa.
Mbaya hiyo.
Ni nzuri mno huyo. Ukipenda mtu akuelewe lakini anakupenda tu anakufuatilia. Vizuri sana.
Huyu anasema kwamba she always mention Jesus. Kwamba siku zote bwana TIFFA anamtaja Jesus. So anasema I like that. Napenda hilo. Nimependa sana hicho kitu kutoka kwa TIFFA.
Kwa TIFFA.
Wanasema kwamba eti ZARI bwana kawafanya watoto wao wa Kristo.
Okay, kutoka kwenye Uislamu.
Alafu babake ni Muislamu. Hawajatoka kwenye Uislamu.
Kwa maana yake ni kwa sasa hivi, kwa mfano labda wangekulia kule kule moja kwa moja, si wangekuwa Wakristo.
Kwa sasa hivi manake iko hivi, ukiwa mdogo, ukiwa under control, unajua swala zima la imani la mtu binafsi.
Okay. La mtu binafsi.
Yaani swala zima la imani wengi tunarithi kutoka kwa wazazi, lakini ukibadilisha dini si kosa, ni maamuzi yako.
Kwa wazazi ni maamuzi yako sasa.
Sasa kwa maana yake ukiwa mdogo
Umeona utaendeshwa unavyotaka
unaendeshwa na matakwa ya wazazi, au sio?
ya wazazi.
Na matakwa ya wazazi. Let's say labda wale watoto wangekulia huku kwa Mama Dangote, automatically wangekuwa Waislamu, wangekuwa nenda msikitini nini kama kawaida.
Ungekuwa Waislamu pure. Okay.
Wamekulia kwa ZARI kwa sababu ZARI mwenyewe ni familia ya Kiislamu, anaitwa Zarina Hassan, Muislamu, lakini sio amebadilisha dini akaenda kwenye Ukristo.
Ni ya Kiislamu. Muislamu yule. Amebadilisha dini akawa Ukristo, okay.
Kwa hiyo hata watoto na wenyewe wakija kukua wakajitambua, baba Muislamu, mama Mkristo, sisi tunaenda wapi? Sisi tunaenda kwa mama au sisi tunaenda kwa baba? Safi kabisa.
Ukashangaa mmoja akaenda kwenye Uislamu, mwingine akaenda kwenye Ukristo.
Mwingine luksa, sio dhambi.
Ni maamuzi yake, lakini useme sio dhambi, lakini familia nyingi, kwa mfano baba katika dini fulani, alafu ukataka ubadili, kama mzee kasimamia dini, waga ni migogoro. Sometimes mpaka inafikiaga wengine kuna imani mpaka wanafukuzwa nyumbani, anasema kama umeshindwa kunifuata mimi basi ondoka, tafuta wazazi wako.
Wanafukuzwa. Lakini ile pale sio kitu.
Ogopa sana, sio haki, kwa sababu ni imani mtu, yani unaamini wewe unachokiona kama hiki ni sahihi, kwamba mimi mbona mimi nikienda kwenye reli ng'ombe nikishika mapembe napata hela, mbona nikienda kanisani sipati chochote, lakini nikienda kwenye ile ng'ombe tu nikimshika hata mkia, nikitoka tu pale mchongo tayari naanza ng'ombe.
Sio haki. Kwa sababu ile ni imani. Unaanza kuabudu ng'ombe.
Ni imani ya mtu tu, yani ni maamuzi.
Ni imani. Kwa mimi nadhani kwenye swala zima la dini, unatakiwa moyo wako, imani yako ndio ikupeleke ambapo unapoona wewe ni sahihi.
Kwa hiyo watoto wako wewe, manake wewe kwa mfano labda wewe ni Mkristo najua. Kwa hiyo watoto wako wewe watakuwa watafanya kitu ambacho wanachokitaka.
Watafanya kitu ambacho wao wanakitaka.
Okay, sio kwamba wewe kwa sababu imani yako, misingi yako nakwambia hapa dini ni hii, hapo nipo sio.
Unawapa madini. Unawapa madini ya dini yako kwamba bwana, neno la Mungu linasema ABC kutokana na imani yangu.
Okay. Okay.
Wakija wakakeuka wakaona, sisi bwana tuliambiwa pia huku, tuliambiwa ABC, sasa wanafaa wapi twende? Twenda huku. Hamna shida.
Okay.
Burudani.
Sawa sawa.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitopita noni na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.